Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing. Hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi.
Kutuelezea umemove on aje?
Si anaongea ukweli.
Aje, amemove on aje?
Hebu rudia Molly.
Juu tuliachana mkachukuana na nini?
Yeah. Anafaa kumove on.
Na nani?
Na wewe?
Yeah.
Aka move on na wewe?
Usipigane.
Aje?
Jose.
Ama unataka kumaanisha nini? Umemove on aje?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe ni nini tena? Umeleta nini?
Nimekuja juu tumekawia.
Umekaia kufanya nini? Nilikuambia ukae na huko uende. Ni nini umerudi huku kufanya?
Maureen, si umekaa hapo nje tumalizane tu kwanza.
Nimekaa sana.
We, ni nini huyu anafanya huku? Tena ameleta nini?
Unajua Tulikuja naye na nini unamuuliza?
Unajua ni nyinyi mlikuja na yeye? Ni nini ameleta huku tena? Tebu rudi.
Sirudi.
Toka uende. Na tutaletana na wewe nini? Toka uende.
Usipigane.
Na huku ni kwetu.
Msipigane.
Tebu toka. Tebu mwambie atoke, mimi sitaki kumuona.
Sasa mnapigania nini?
We tebu toka uende.
Wachana mambo mingi tafadhali. Jose onge, kama si hivyo tutoke tuende bana.
Nimekwambia Maureen amekujia deni yake kutoka kwa Pauline.
Ya nini?
Sasa msoti wewe.
Tuitishiane na huko kwa barabara. Gonga mlango utoke mama.
Mama, hii ndio kitu nilikuwa nakwambia sasa. Hapa kuna shida mingi sana.
Sasa huyu ndio Maureen.
Huyu ndio Maureen.
Maureen. Unafuata ule mwingine mpaka kwao?
Ya juu alikuwa amepotea, nikimpigia hachukui simu.
Achukui simu aje?
Huyu hata amekuja na hawa.
Si amekupea Jose?
Mama, huyo si bibi yangu.
Hey!
Huyo si bibi yangu.
Ati si bibi yako?
Sasa nimekwambia mimi sina.
Sasa Jose, mimi juu sitaki drama hapa. Amka uende na msichana wako.
Mimi nimekwambia mimi si ati Maureen si bibi yangu. Huyu ni msichana wa kanisa.
Msichana wa kanisa aje?
Pauline ndiye alifanya makosa yake.
Si anasema mmekaa.
Anajaribu kufanya makosa.
Mmekaa, mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda wapi na yeye?
Mimi tunaendanga kanisa pamoja. Mimi hatuko pamoja na yeye.
Na si umesema ati amekaa, umekuja juu amekaa.
Ya juu nilikuwa nimemngojea pale kwa gari.
Kwa hivyo mlikuja na yeye? Kwa hivyo ulikuja na yeye? Ulikuwa unakuja na yeye kufanya nini hapa kwa nyumba?
Unaona huyu sasa huyu.
Pauline.
Pauline
Marafiki ni kama hawa.
Huyu ni yeye walikuwa amekuja na yeye.
Hata
wako kwa relationship na yeye ni venye anajifanya ajui.
Huyu ndiye
wako kwa relationship na yeye ni venye anajifanya.
Huyu ndiye alinifungua macho nikajua mambo Pauline.
Macho ulikuwa umefunga.
Ulikuwa bright.
Hey.
Alikuwa amepanga waende waniwekelee mtoto ikuwe mtoto ni wangu, lakini huyo msichana huyu ni
So umesema huyu ni msichana wa kanisa?
Huyu ni wa kanisa yetu, tunaenda naye kanisa moja.
Sio kanisa tu.
Ati sio kanisa tu?
Yeah.
Mnaenda mahali kwingine wapi?
Ali move on.
Na wewe?
Ku move on?
Na wewe?
Huyu ni msichana wa kanisa mama.
Kanisa aje? Ume move on aje? Hebu jaribu kutuelezea. Ume move on aje?
Si anaongea ukweli.
Aje, ame move on aje?
Hebu rudia Molly.
Juu tuliachana mkachukuana na nini?
Yeah. Anafaa ku move on.
Na nani?
Na wewe?
Yeah.
Aka move on na wewe?
Usipigane.
Aje?
Jose.
Ama unataka kumaanisha nini? Ume move on aje?
Kuja ukae chini.
Ume move on aje? Nielezee.
Akae chini aje?
Mpaka mnashikana mikono.
Hakuna haja ya kupigana.
After nimeenda. Huh?
Tuelezee.
Unaona mama vile nilikuwa nakwambia, huyu Huyu ni msichana wa kanisa yetu, tunaenda na kanisa yetu.
Ulikuwa una hey.
Sema kweli si kanisa tu.
Pauline ndiye alimtuma kwangu.
Hebu msichana atuambie ukweli.
Sikiliza, mimi ndio nafaa kuambia ukweli. Mimi najua ukweli wa mambo. Pauline alimtuma kwangu ndiye akuja anipeleke wapi? Anipeleke kwa daktari ambaye alikuwa anatufanyia DNA.
Mshaachana, mwambie tu kweli.
Unajua vile huyu alimtuma, nikaenda nikafanya DNA. Nilipoteza pesa ngapi? 43,000 kwa hiyo hospitali. Na huyu walikuwa wamekubaliana atamlipa nini? 10,000. Kuongana ili waonge daktari, mimi niwekelewe mtoto, huyo mtoto ni wangu.
Kwa hivyo unataka kusema huyu msichana hajakukujia, amekukujia pesa.
Amekujia pesa.
Wewe tuelezee.
Nilikuwa nimekujia pesa na pia tuko na yeye.
Mko na yeye
Uongezewe pesa juu ya bwana. Ama
Mimi Mimi
Deal tulikuwa tumepanga na Pauline. But
Hamukupanga deal uende ukachukue bwanake.
Jose asha move on.
Ume.
huyu si bibi yangu, huyu ni msichana wa kanisa yetu.
Hey.
Ona hata
Sasa katikati yenu na
Si
venye anakubeba ujinga.
yeye, nani anaongea ukweli?
msichana tu. Sema ukweli.
Nani anaongea ukweli?
Mimi obviously ndo naongea ukweli kwa sababu
Sema ukweli, evidence
Hey.
hata saizi hata
niko nayo. So haina haja nini?
Ya nini tena? Ya nini tena?
Haina haja uniruke.
Unaolewa? Ni wewe unaolewa date
Tuelezee evidence ya nini?
Tunaweza
Tuelezee.
hiyo date.
elekea kwa kuolewa pia.
Hey.
Tuelezee aje?
Msichana.
kuna jagaa ndio andanganya mimi, nataka nini tena kwenu?
Msichana.
We nyamaza.
Nyinyi watoto.
Hata tunajua umekuja na yeye. Si mmekuja, wamekujanisha hawa wote. Ni venye anajifanya hata haelewi ni nini na tebu ongea bio mbio ama utoke uende.
Maureen, unajua kitu ya kwanza, Maureen vile alinisaidia nisiwekelewe mtoto ambaye si mtoto wangu.
Na unajua leo nataka Jose, leo nataka ukweli.
Hicho ndio kitu alifanya kitu cha maana sana.
Hebu Maureen kaa chini unielezee hiyo maneno vizuri.
Kukaa pia penye niko sawa, but Jose aseme ukweli.
Ah.
Tuko na yeye.
Hey.
Ukweli ni mimi mama nimekuja kuhand over Pauline na mtoto wake kwako.
Jose tuelezee kwa
Yeah, juu asha move on.
na wewe umekuja kufanya nini?
Nilikuwa nimekuja kuitisha deni langu tukisemaga tuko na Jose.
Na unacheka ukidhani ni kitu ya maana unaongea ama?
Yeah.
Ama unataka kumaanisha nini?
Kwani uko na bahati aje?
See, you've been friends. Ni wawili mmekuwa mabeshte. So
Hata huyu ndiye alimtuma kwangu.
Marafiki wanakuanga hivyo.
Maureen, when did you start dating Jose?
Unatendeanga marafiki wako hivyo.
Mlianza kudate na yeye lini? Juu yeye anakuruka.
After wameachana, niko na evidence kwa simu time yenye tulianza na yeye.
Wewe ulienda ukasema mmeachana.
Sikiliza mama, huyu
Si wameachana?
Eh?
Maureen ni msichana wa kanisa yetu na ni msichana mzuri sana wa kanisa. Pauline alimtuma
Nyamaza aongee. Ni nini? Si unyamaze aongee.
Pauline unakasirika tu bure na mimi ndio nafaa kusema ukweli wa mambo.
Ah.
Tunataka kusikia evidence yenye ako nayo. Sijui unaongelea nini.
Uko na evidence gani Maureen?
Ongea mbio mbio.
Yeah, niko na messages kwa simu.
Gani?
Sema mmeachatingi ama?
Yeah.
Achana na messages. Messages hizo ni vitu mtu tu anaweza tuma vitu za messages za kawaida.
Utumie kila mtu. Utumie kila mtu.
Unajua
Mbona ukutumia huyu na ni bibi yako?
huyu tuliachana na yeye.
Hakuna mtu mwingine unaweza tumia.
Yeah, waliachana.
Ahe.
So juu tuliachana, ulikuwa unauliza tutaachana lini?
Wewe ulikuwa hapo wakiachana, msichana?
Yeah.
Ulikuwa hapo wakiachana?
Yeye ndo alimess wakaachana.
So uka take over.
Hey.
Bahati kwa mwingine.
Kwani ulikuwa unauliza siku ya ataachana umchukue?
Ah ah.
Sasa hiyo pesa unaitisha, na nimekuuliza swali mzuri, upewe bwana na upewe pesa.
Yeah.
Kwani uko na bahati gani wewe?
Maureen, nilikwambia ukae kwa gari nimalizia mambo ukuje tuende.
Sikae, tunataka kujua.
Wewe anakaa aje?
Nikwambie sana.
Tunataka kujua hiyo ukweli.
Sasa unataka kuleta vurugu hapa ya nini?
Jose, acha nikwambie, hata kama huyu ako na makosa, wewe ndio uko na
Lazima tungepata hapa mpaka wajue tuko pamoja.
Hata amenikosa sana.
makosa kubwa sana. Umuheshimu hata kidogo.
Imagine analeta msichana huku na anakuja na yeye.
Kumbe wewe ndio ulianzia, wewe ndio ulianzia. Wewe ndio ulianzia hiyo mambo. Uheshimu huyu bibi yako hata kidogo.
Bibi yangu wa wapi?
Unachukua mpaka marafiki wake.
Sai sina bibi kama huyu mimi.
Sasa mimi ndo niko.
Mambo nimekuja
Na uko na rafiki wewe?
Ah.
Next ni rafiki yako ataolewa.
Ashatulia.
kwanza, nilikuja nikupatie Pauline na mtoto ndio ujue officially nimekurudishia watu wako wakiwa salama vile wanafaa kuwa. Kwa hivyo sikuwa nakuja sarakasi nyingi hapa au kuleta vurugu kwenu. Nilikuwa nakuja tu nikupatie huyu, na akasema lazima akuje, na unajua huyu tena alikuwa anatakikana ndio akuja akuwe msema kweli. Huyu Pauline tumemfuata kwa muda mrefu sana sasa hivi.
Sasa ulikuwa umekuja kunionyesha bibi yako nifanye nini?
Yeye ndiye alikuwa anakujia pesa kwako, si mimi nimemleta.
Hebu tusikie hizo message.
Okay, Jose, muli get intimate naye lini?
Hey, hata hiyo kichwa inaniuma.
Okay, mmekuwa mkishiriki mapenzi naye kwa muda gani sasa?
Hatujashiriki mapenzi na Maureen.
Yaani unaniruka na pia evidence iko.
Ongea.
Gani?
Evidence iko, ndio hii ako nayo.
Gani?
Ndio hii ako nayo atakuonyesha. Unaweza niruka of all things surely.
Okay, alikwambia
Mimi ndo nilikwambia ukweli ufunguke macho, yule mtoto si wako.
Wako ndo wazuri sana, walelewe na wanaume wenyewe.
Na Pauline, mbona ulikuwa unaniwekelea mtoto si wangu?
Wewe hawa unaenda kulea ni wako, umezaa.
At least unajua
date 7
But I came to the right.
Ya huyu anaacha mtoto mmoja.
mlikuwa mnaongea mambo ya P2, alikutumia pesa ununue P2.
Yeah.
Date 7 November ndio mlilala na yeye.
Yeah.
Hey.
Aya, did you use the P2?
Nani?
Ulikuwa unamtumia pesa ya P2 nini kama kabisa hukulala na yeye?
mimi nikutumia pesa ya pitu wewe.
Yeah, ndio hiyo message iko hapo.
Sasa umeamua
Yaani unaweza niruka surely.
Umeamua kuja nataka tupigwe huku.
Hadi watoto uko na wao, si ndio? Hadi watoto uko na wao? Ama unataka kumaanisha nini? Sielewi. Tebu rudie hiyo kitu ati
With the two babies, I can still take care of you. Wewe nilimwambia.
He?
Kwani unajua saa
Unaweza take care ya watoto wawili, wako mmoja umekataa.
Unaacha mmoja unaenda kwa wawili.
wangu mmoja ndio tumefanya DNA tukapata si mtoto wangu.
Hey.
Ah, wawili ndo wako.
Hao wawili.
Ungesema
Leta mtoto
Jose.
ukweli angekubali.
kama huwezi kulea mtoto ulete nitaadopt.
Ndio nimekuuliza, hao wawili ndo wako umezaa?
Wewe tutalea pia.
I have no problem with taking care of the children.
Ati mtalea pia.
Ukitaka ulete mtoto kama hutaki, kama umeshindwa kulea.
Hata usikie aibu msichana unaongea hivyo mbele.
Wewe unajua unaongea ukiwa wapi?
Hey.
Kulea mtoto.
Unajua huku ni wapi unaongelea? Tebu chukua hii nyang'au yako upeleke nje. Naweza kugonga saa hii vibaya sana. Unijui?
Pia mimi mtu
Sikuogopi juu ya venye unatoshana, unasikia?
Si ameongea ukweli.
Venye
udhania
Si ngoja
unatoshana unijui.
Kwani unaingilia katikati?
hapana.
pia mimi
Wacha
Unijui venye uko.
Hapana, kaa chini tafadhali.
Ati juu ni mkubwa sasa.
Hapana, hapana.
Nimekwambia usikuje hapa.
Ameongea ukweli na ni ukweli.
Juu yeye ni mkubwa.
Uone wanawekeleanga mikono.
Nilikwambia usikuje hapa usikuje.
Hata unamwekelea mkono.
Wewe na wewe.
Sasa hii ni kunikosa gani hata kama unasema hii
Wewe.
Si muliachana?
ni kunikosa gani? Juu tuliachana.
Pauline, muliachana?
kubali.
Usinione venye niko unini ni.
Kubali.
Nani, hebu mshike tafadhali, msikuje hapa kupigana.
Jose.
Juu sasa kuna mwili kubwa.
Jose.
Jose, it's true you are in a relationship with her.
Nita kwa nyumba yangu.
Ni kweli?
Maureen, umeamua kuja kuleta vurugu huku.
Mi nimesema ukweli juu nimeona unaniruka mbele ya watu.
Hey.
So uko na mimba?
Yeah.
Ati?
Miezi ngapi?
2 weeks.
Ati?
Mimba, mimba ma.
Kai. Sasa hii ni mambo gani seriously?
Mmeniuia mtoto. Ona sasa. Ona sasa. Hey. Mtoto.
Ni kweli ama ni mchezo uko nayo wewe?
Hey. Pauline. Pauline, ona sasa venye umenifanyia mtoto wake.
Mi hakuna
Serious.
Hebu
kitu nimefanya.
Serious. Ona. Pauline.
Nimekwambia kwa gari tunafanya nini hapa?
Pauline. Hebu amka mtoto wangu. Sasa huyu. Na sasa hii ni kazi gani?
si ameongea ukweli, unajua uzuri anaongea ukweli.
Hii ni kazi gani umeniletea?
Sasa mi ni
Hii ni kazi gani umeniletea?
Hebu kaa hapa.
Anaangukanga.
Hey.
Hebu tulieni tu.
Hakuna siku alianguka hata moja. Hiyo ni Jose, Jose.
Jose, ni mambo gani seriously? Hebu muongeleshe.
Jose.
Pauline.
Jose. Hey.
Pauline.
Pauline. Pauline. Hebu ona sasa.
Si umlalishe hapo kwa kiti.
Hey. Mmeniuia mtoto sasa.
Pauline. Pauline.
Si ulete maji tumwagilie.
Maji gani?
Mtu mwenye amefaint amwagilie yangu maji. Hebu mlalishe kama amelala hivi.
Hey.
Mweke mguu vizuri.
Sasa okay, ni kweli ako na mimba yako? Huyu, ongea ukweli Jose.
Hey. Sasa mnaongea mambo ya mimba ule mwingine akiwa huko.
Sasa Maureen, yeye nini umekuja kuleta hata shwari?
wewe ndio umefanya niseme juu ya kuniruka.
Mnaongea mambo ya mimba ule mtoto eh.
Ungesema ukweli usinge
Sasa nini?
Jose. Jose.
singesema hapa.
Yaani mama, unajua hata mimi nilikuwa na
Jose, tushughulike venye. Okay, ni ukweli Maureen. You have a future together with her, with him, I mean.
Yes.
Na kwa nini Jose unafanya mambo kama hii? Seriously, huyu amefaint ndio kuona.
unajua mimi nilikuwa nimekuja kuletea mamake nimwambie tu hizo za DNA vile zimetokea.
Sasa umeniletea ndio huyo umeniachia. Umeniletea akiwa hivyo, si ndio?
Hebu tafuteni kitu tumpulizie.
Ah, umeniletea akiwa hivyo.
Sasa utampuliza na nini?
Hey. Pauline.
Wewe unaweza enda kwa gari tungoje huko tafadhali. Just leave because tutaki, we don't want more drama here.
Sasa Maureen, unaona hizo umeleta hapa.
Tutaki more drama hapa.
Unajua umeleta
Pauline.
But wewe ndio umefanya.
ni sawa, wewe ukae kwa gari hapo.
Na usiwe kanyaga kwa hiyo mlango tena.
Jose, usiende tafadhali. We have to make sure that huyu msichana amekuwa vizuri, ameamka. Anaanguka ngashi amka hata
Ah, ajai anguka hata siku moja.
So mpeleke hospitali sisi twende tafadhali.
Ah, ati?
ati Jose, seriously.
Hebu sikia huyu. Hii ni shida yako.
Sasa shida yangu aje na
Hey.
Pauline.
Na ni kweli una roho ama ni juu unangojea mwingine huko.
Pauline.
unajua mimi nataka kwenda saa hizi na unajua
Hey.
Hebu muinue tumpeleke
sasa.
Saa gani?
hosi. Jose, tumshikanie na mama yake tumpeleke hosi.
Jose. Jose.
Yes.
Kama hata amka tumshikanie tumnini. Tumpeleke hosi.
Pauline. Huyu hai.
Roho yako hebu muangalie kama roho inapiga. Ako sawa?
Yako sawa. Yule.
Hebu mshike tumpeleke hospitali basi tujue.
Wacha tu relax, alalelale hivi kama hata amka tungojee kidogo asipoamka kama tumpeleke hosi. This is serious. Na mwambie huyu msichana asikae hapa tafadhali.
Yeye nataka
Life ya huyu msichana is more important than mambo ingine yote saa hizi.
acha nimpeleke nimrudishe Nairobi.
Hebu mwambie, hebu mwelezee.
Haya tumchukue tumnini, tumuinue.
Hey.
Tumuinue.
Tupeleke Pauline hospitali.
Tumuinue tumpeleke hosi.
Hebu mshike.
Mama mshike pande moja. Haya. Aya, twende. Tumbebe tu. Tumbebanie.
Hebu Jose.
Jose mshike hapo.
Mshike hapo Jose. Jose, hivyo ndio umesema ati unanirudishia msichana wangu akiwa hivi. Jose.
Pauline ni mzito.
Hey.
Love that Show me. I cannot take it for granted. Love